Msikilizaji, tunaendelea na riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Jitu, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0658564341. Simulizi Club unaweza ukatupata kupitia nambari 0743217523. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club kote, iwe YouTube, Instagram, Facebook, andika Simulizi Club utatupata vizuri kabisa. Hii sauti unayoisikia ni ya Pasco Tuliano na inapatikana kupitia nambari za simu 0757567253. Ni wewe uliyenileta hapa? Hatimaye mwanaume huyo aliuliza huku akijiweka vyema kwenye kiti. Sasa ni kwa nini wanaume huwa muamini kama wanawake tunaweza kuwafanya chochote? Unauliza swali huku kichwani mwako ukiwa na jibu. Mwanamke alitoa hoja kwa swali huku akisogeza kiti chake karibu na pale alipokuwa amekaa mwanaume yule. Kisha akakaa na kubebanisha miguu yake aliiweka namba 4. Kwa nini uliamua kunichukua kwa mtindo wa kuniteka? Mwanaume hakujibu hoja, badala yake akauliza swali huku akionekana kukereka. Sio kukuchukua kwa mtindo, uliza kwa nini nimekuteka, na kwa kuwa umekaa huru kwenye kiti changu basi unahisi sijakuteka eh? Mwanamke aliuliza huku akimtazama mwanaume usoni bila kupepesa. Ukapita ukimya wa sekunde chache, kisha mwanaume huyo akauvunja kwa kuuliza swali. Kwa nini umeniteka? Wewe ni nani? Mwanamke alicheka kicheko cha kebehi na karaha masikioni mwa mwanaume ambaye alikuwa makini kumtazama yule mwanamke. Natamani kukujibu lakini kuna kazi mahali fulani natakiwa kuikamilisha. Nitarudi baadaye na nitakujibu maswali yako unayotaka nikujibu. Mwanamke huyo alisema na kuinuka kwenye kiti, akaelekea chumbani, na aliporudi alikuwa amevaa kama alivyokuwa amevaa wakati akimteka mwanaume huyo aliyekuwa ndani ya nyumba yake usiku huo. Na kuacha hapa ukiwa huru kabisa, na kuachia nyumba yangu ikiwa na kila kitu isipokuwa simu tu. Ukiwa na njaa unaruhusiwa kujihudumia. Ukitaka kulala humu ndani kuna vyumba zaidi ya viwili. Utalala chumba unachokitaka. Kitu pekee usichotakiwa kufanya hapa ndani ni kugusa huo mlango wa kutokea nje. Usijaribu kabisa kuikimbia nyumba hii. Ukifanya hivyo nami nitaamua kukimbiza na naamini nitakukamata na hiki kisu mkononi mwangu kitazama mara 7 kifuani mwako. Mwanamke huyo alimalizia kwa mkwara na kufungua mlango. Akatoka nje na kumwacha mwanaume huyo akiwa amezubaa bila kujua alitakiwa kufanya nini. Aliona kama mchezo wa kuigiza anafanyiwa. Mkwara aliopigwa hakuona kama una uzito kwa kuwa ulitoka kwenye kinywa laini, ijapokuwa ilikuwa ni onyo kubwa alilokuwa amepewa. Mbona sielewi kinachoendelea? Jamaa huyu alijiuliza baada ya kubaki peke yake ndani ya nyumba ya vyumba vitatu na sebule pekee. Sebuleni pale kulikuwa na sofa moja iliyochoka na haikuvutia machoni, viti vitatu na meza moja ya plastiki. Sebule yote inanuka vumbi. Jamaa huyo aliwaza huku akiinuka kwenye kiti na kusimama katikati ya sebule, huku macho yake akizunguka huku na huko kukagua. Kichwani mwake hakukuwa na wazo la kukimbia wala kufanya jitihada za kufanya hivyo. Hakufanya hivyo si kwa sababu ya mkwara mzito aliopigwa na mwanamke aliyemteka, bali ni kwa sababu ya kazi yake. Yes, kazi ya ufukunyuzi wa habari za kiuchunguzi, habari ambazo wakati mwingine hugharimu jasho na damu ili kuzipata, na baada ya kuzipata bado huwa ni hatari kubwa kabla na baada ya kuzitoa. Kazi yake hiyo ilimfanya aishi maisha ya kujificha ficha ili asitambulike makazi yake. Alifanya hivyo ili kujiweka mbali na mikono haramu ya watu waliokuwa wakipambana kumfanya asiendelee na kazi yake ambayo aliyefurahia wakati wote licha ya vikwazo vyote alivyokuwa akikutana navyo. Binti mzuri lakini anaishi mahali pachafu sana, aliwaza huku akipiga hatua kuikaribia picha iliyokuwa ukutani, picha zamani na iliyokuwa imefifia ubora wake kwa sababu ya utando na vumbi lililokuwa limeweka makazi ya kudumu. Watu wawili wa kufanana, binti na mama yake, alijisemea huku akitazama ile picha kwa umakini na kugundua watu waliokuwa kwenye picha ile ni mtu na mama yake. Aliachana na picha ukutani, akapiga hatua na kuelekea kwenye chumba kingine ambacho mlango wake ulizibwa na pazia pekee, pazia ambalo halikuonekana kuwa safi wala kuwahi kufuliwa kwa siku za hivi karibuni.
Je, hapa ni mahali panapoletwa mateka kama mimi, kiasi kwamba isionekane umuhimu wa nyumba hii kufanyiwa usafi? Alijiuliza huku akisukuma pazia na kupata nafasi ya kuingia ndani ya chumba. Akapapasa ukutani na kufanikiwa kupata kiwasha taa, akawasha na macho yake akakutana na mpangilio wa ajabu wa vyombo vya kupikia. Pua zake nazo zikaanza kupata taabu ya kukabili uvundo uliokuwa ukitoka kwenye vyombo vichafu. Licha ya harufu kuwa mbaya, lakini haikumfanya ashindwe kutupia macho yake ndani ya kile chumba, lakini hakuambulia chochote. Akapiga hatua na kutoka. Chumba cha pili hakukuta kitu zaidi ya kitanda kidogo cha kutosha mtu mmoja na kiti. Chumba cha tatu na cha mwisho kilikuwa na kitanda, kabati na kiti kimoja. Chumba hicho ndicho pekee kilionekana kuwa safi, japo si kwa kiwango cha kuridhisha. Analala hapa, aliwaza huku akishuhudia nguo za kike zikiwa zimetupwa hovyo kitandani na zingine zikiwekwa juu ya kabati. Mwanaume yule alishindwa kugusa chochote ili kuepuka kugundulika kama alifanya ukaguzi. Alifanya hivyo kwa kuwa hakuwa akijua nia ya kuwekwa pale na kuachwa huru afanye anachotaka ndani ya nyumba ile. Kwa nini kanileta hapa huyu mwanamke? Kaenda wapi na akaniacha peke yangu? Jamaa alijiuliza bila kupata majibu. Alipiga hatua na kutoka pale chumbani na kurejea sebuleni ambako alivuta kiti na kukaa. Akakumbuka namna alivyofuatwa na kuongozwa kuingia ndani ya gari kisha kupigwa ngumi iliyokimbiza fahamu zake kwa muda usiojulikana. Ile ngumi ni ya mtu aliyefunzwa mapigano na akafaulu kiasi chake. Mwanamke wa kawaida kamwe asingeliweza kunizimisha kwa pigo moja, aliwaza huku mkono wake ukipapasa sehemu ya sikio lililokutana na karaha ya ngumi kavu. Nusu saa baadaye yule mwanamke alirejea ndani ya nyumba yake na kumkuta mateka wake akiwa amekaa kwenye kiti bila tashwishwi. Wanaume wote wangelikuwa na adabu kama wewe, hakika dunia ingelikuwa sehemu salama sana, alisema mwanamke huyo huku akivua koti lake na kulitupa kwenye sofa. Akavua gloves nazo akazitupa kwenye sofa. Mwisho akatoa kisu alichokuwa amekibana kwenye pindo la suruali yake na kukitupa kwenye sofa. Usishangae, bado hujaona ninachofanya, mwanamke huyo alimwambia jamaa aliyekuwa ametoa macho asiamini anachokiona. Jaketi, kisu na gloves vyote vililoa damu na ni wazi kwamba vilitoka machinjioni. Umetoka kufanya nini? Jamaa huyo aliuliza. Mwanamke alimtazama kwa sekunde kadhaa kisha akatikisa kichwa chake kilichokuwa na nywele ndefu za asili. Nywele zikatikisika kwa namna ya kuvutia. Wewe jina lako ni Charles Gato bila shaka, mwanamke huyo alianza kuongea huku akisogeza kiti chake karibu na alipokuwa amekaa Gato. Akakaa na kumtazama kwa sekunde chache kisha akaendelea. Nilikuwa na uwezo wa kukutana na waandishi wengi sana, lakini waandishi wengi niliwafuatilia na kugundua ni wapigaji. Hawaandiki habari yako bila kuwapa bakshishi kidogo, na wakiandika wataandika kwa ufupi sana au kuondoa baadhi ya mambo ya msingi kwa kuwa hawataki kuandika mambo magumu. Alinyamaza kidogo na kumeza mate kisha akaendelea. Siku hizi hakuna habari mpya, ndio sababu utaona soko la magazeti linaenda kupotea kabisa na ikiwezekana litafutika kabisa. Waandishi wa magazeti hawana muda wa kutafuta habari mpya. Hukaa kwenye kompyuta zao na kuokoteza vijihabari vya mtandaoni kisha wanaenda kuchapisha kwenye magazeti yao. Alinyamaza tena kisha akaendelea. Inawezekana ni kwa sababu mishahara yao haitoshi, ndio maana hawaoni sababu ya kuingia mtaani na kutafuta habari za kila namna, ziwe za mauaji, wizi, utapeli na nyinginezo. Wao hujazana kwenye vijisherehe vya wasanii, wanasiasa, kisha wanauliza maswali ya kitoto kwa watu wazima na akili zao. Lakini si walaumu, na walaumu wale ambao wameondosha fikra tunduizi kwenye kizazi hiki, fikra ambazo ukiziweka hadharani kwa namna yoyote ile ni lazima wakuhujumu kwa namna yoyote. Wanaweza kukubambikizia kesi mbaya au kukuua. Magazeti nayo yakichapisha habari yoyote yenye ukweli wa aina yoyote, asubuhi tu litatangazwa kufungiwa ama kufutiwa usajili. Nchi hii ukweli umegeuka kuwa sumu, sumu inayoua wasemaji. Tuachane na hayo, alisema mwanamke huyo huku akiinuka kwenye kiti na kuelekea chumbani kwake. Muda mfupi baadaye alirejea akiwa ameshika bahasha ndogo ya kaki. Akavuta kiti na kukaa, kisha akaifungua ile bahasha na kutoa kipande cha barua kilichoonekana kuwa kilitumika miaka mingi iliyopita. Akaiweka juu ya mapaja yake, kisha akaingiza mkono mmoja kwenye bahasha, na alipoutoa alikuwa ameshika picha moja Ilionekana kupigwa kisha kusafishwa kwa mitambo ya zamani sana. Huyo ni mama yangu enzi za uhai wake, alisema mwanamke huyo huku akimpa ile picha, kisha akachukua na kile kipande cha barua na kumpa pia. Hiyo nayo ni barua aliyoiandika miaka mingi sana, na ukiifungua utaona mwandiko wa kike. Huo ni mwandiko wa mama yangu mzazi aliyenileta hapa duniani, alisema mwanamke huyo huku akikunja bahasha na kuitupa kando. Hivyo vitu sijawahi kumpa wala kumuonesha mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe. Nimefanya hivyo kwa sababu nakuamini sana na naamini utafanya jambo juu ya vitu hivyo viwili, picha na hicho kipande cha barua, alisema na kukaa kimya. Hakuonekana kuwa na hadithi wala neno lingine la ziada. Sasa unaitwa nani? Hujanieleza jina lako wala kusudi kubwa la kunileta hapa, Gato alizungumza huku akiitazama kwa makini ile picha, kisha akageuka na kutazama ukutani kulikokuwa na picha nyingine iliyobandikwa ukutani. Hao ni watu wawili tofauti. Huu aliyoko ukutani anaitwa Anusiata Ombeni akiwa na Joyce Rugendo. Anusiata ni huyo mtoto ambaye ni mimi na Joyce Rugendo ni huyo mama yangu wa hiari, yaani mama wa kufikia. Jina la huyo aliyo kwenye picha iliyo mkononi mwako lipo ndani ya hiyo barua fupi uliyoishika. Kwa hiyo kuanzia sasa nikuite Anusiata? Gato aliuliza. Anusiata akatabasamu kivivu na kujibu, hivi utajisikiaje ukijitambulisha kwa mtu kisha akuulize tena? Ina maana hakuamini au jina na mwonekano haviendani? Alinyamaza kidogo na pasipo kusubiri majibu akaendelea. Mbali na maswali hayo, lakini kwa sasa ukiniita Anusiata, hakika nitazamisha visu kadhaa mwilini mwako. Nalichukia hilo jina kuliko unavyodhani. Kwa nini unalichukia wakati ni jina lako? Gato alidakiza swali haraka haraka. Nalichukia kwa sababu ni jina lililotoka kwa baba yangu. Baba yangu Ombeni, tajiri mkubwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikuite nani? Niite Lin. Lini Mtamu. Lini Mtamu? Ndiyo, ukishindwa basi niite Malaya Lin. Ukiona stara niite Kahaba Lin. Mbona sikuelewi? Huelewi nini mtu anaposema yeye ni malaya au kahaba? Kwani hiyo ni misemo migeni masikioni mwako? Naelewa kwamba ukahaba ni tabia, umalaya ni vitendo. Hivyo ndivyo nilivyo. Kiufupi ni kwamba mimi ni chakula cha yeyote anayetaka bila kujali rangi, umri, sura wala kipato. Kinachokubalika ni pesa na makubaliano. Binafsi nitaomba nikuite Anusiata Ombeni kama ulivyoniambia hapo awali. Usije kuthubutu kuniita hilo jina. Niite Lini kama unaona ni kazi kuongeza neno malaya au kahaba, na ukithubutu kuniita hivyo, hakika utajuta kunifahamu. Haya sawa. Sasa ilikuwaje ukaamua kujiita Lini Mtamu badala ya jina lako halisi? Ni hadithi ndefu sana, tena sana, lakini kwa sasa sitaweza kukwambia lolote. Bado nina kazi ya kufanya. Endapo nikikamilisha nitakutafuta tuzungumze. Lakini kwa sasa naomba barua yangu ipate ukurasa kwenye tovuti yako ambayo ni maarufu sana kwa sasa. Najua wengi hawajui kama ni wewe unaimiliki, lakini mimi nafahamu na naomba uichapishe barua hiyo pamoja na picha yake. Lakini ningeomba kidogo kuisikia sababu ya kutaka nifanye hivyo tafadhali. Unataka sababu? Sababu utaipata baada ya hiyo barua kuchapishwa na kusambaa mitandaoni. Unayotaka kuyajua utayajua baada ya hapo. Lakini isiwe lakini, nenda ufanye ninavyokuelekeza, wala haina haja ya kuharakisha mambo kama unavyotaka yawe. Mengine ukiyajua kwa sasa inaweza kugharimu vingi ambavyo utashindwa kuvihimili. Ni vyema usijue kwa sasa, kwa nia njema huko mbele ya safari. Anusiata aka Lini alimwambia mwandishi Charles Gato, kisha akamuomba watoke pamoja ili amrejeshe alipomtoa. Lakini hukuniambia ni kwa nini uliondoka na kurejea ukiwa umeloa damu, huku nikiona huna jeraha hata moja. Gato alimuuliza wakati akivuta mlango na kuingia kwenye gari ambayo haikuwa mpya na ilionekana kuwa haina ubora mkubwa, lakini ililazimishwa kuingia barabarani. Msikilizaji, tuweke nukta katika sehemu ya tatu ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Jitu, riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba. Tukutane katika sehemu ya 4 tufahamu kilichoendelea. Endelea pia kutufuatilia Simulizi Club katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club, iwe YouTube, Facebook, Instagram pia tunapatikana hivyo.